Karibu mpendwa, tunarudishia Mungu shukrani kwa kuwa amekuwa nasi. Leo tunataka kuangalia Ufunuo 12 kuhusu mwanamke ambao ni msafi sana, kanisa la kweli la Mungu. Na kabla tujaendelea, hebu tuweze kupata dua ili Mungu atuongoze katika kipindi hichi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushia shukrani kwa mpendwa na kwa nafasi hii ambayo umetupa ili tuweze kusoma neno lako. Nena nasi tupate kulijua kanisa la kweli, tupate kujiondoa katika mafundisho mapotovu. Uwe nasi katika kila neno, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Ufunuo 12 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mstari wake ni wa pili nasema hivi: naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu kwa kuumwa katika kuzaa. Je, huyu mwanamke ni nani? Neno la Mungu nasema hivi katika mstari wake ni wa tatu: ikaonekana ishara jingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Huyo joka akaonekana. Na mstari wa 4 nasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Inasema hivi, nyoka akasimama mbele ya mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye alionekana ana mimba, mwanamke mwenye vichwa, mwenye taji ya nyota 12, mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua, mwanamke ambaye alikuwa amesimama juu ya mwezi, mwanamke ambaye alikuwa na utungu. Joka akaonekana ambaye ametoka akikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Je, joka huyu ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9 inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu nzima, ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Zile theluthi za nyota za mbinguni ni malaika ambao walikuwa hali ya kwanza walikuwa ni wazuri wakimtumikia Mungu. Na yule joka ni Ibilisi Shetani ambao alianguka na akashawishi theluthi ya nyota za mbinguni, malaika theluthi wa malaika mbinguni wakaanguka pamoja naye na wakaja katika nchi. Huyo ni Shetani. Je, mwanamke huyu ni nani? Unajua inasema hivi mstari wa 5, hiyo Ufunuo 12, naye akazaa mtoto mwanamke, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Sasa huyu mwanamke ni yule ambaye amezaa mtoto na mtoto amenyakuliwa kwa Mungu. Bila shaka yule mtoto hatuna shaka ya kwamba ni Kristo. Na sasa si wengine watasema, je, mwanamke huyu si ni Mariamu? Je, mwanamke huyu ni Mariamu? Na ukiona jinsi picha zimechorwa, Mariamu amechorwa katika sehemu mingi akiwa na nyota 12 zinazingira kichwa chake na amebeba mtoto katika ibada ambayo utaziona katika kanisa la Kirumi, na wanamuinua wakiimba katika lugha ya Kimombo, wanasema, Hail Holy Spirit, hail thou spouse of God, hear us, we beseech thee, thou Queen of heaven, hear us, the mother of nature, hear us, thou bride, the mother and the daughter of the crucified, hear us, thou immaculate Virgin of eternity, hear us, thou scarlet woman who rides on the beast, hear us, thou radiant queen of beauty, hear us, thou lady of sorrow. Tulikwisha kusema ya kwamba Babeli limechanganyikiwa. Lasema kwamba Mariamu pia ni yule mwanamke ambaye anasimama ameketi juu ya ule mnyama ambao ni mwekundu sana. Wanaendelea kusema hivi, thou clothed with the sun, hear us, who standeth on the moon, hear us, whose head is the diamond of the 12 stars, hear us, thou art crowned with the throne, hear us, thou art horned as the moon, hear us, the lady of the earth, hear us, the lady of the amber skin, hear us, whose countenance is as grass refreshed by rain, hear us, thou lady of love and victory, hear us, thou crowned with light, life and love, hear us. Wanamwashiria ya kwamba Mariamu ndio yule mwanamke ambaye amesimama juu ya mwezi na pia amevikwa jua, na wanamuomba wakimwambia awasikie. Ati ni kwa sababu Mariamu ndiye aliyemzaa Kristo na akakimbilia Misri, kwa hivyo yeye ndio yule mwanamke katika Ufunuo 12. Sasa tajiuliza, je, mwanamke katika Ufunuo 12 alikimbilia nyikani kabla ya Kristo kupaa mbinguni ama baadaye? Na Mungu anasema hivi katika Ufunuo 12:5, naye akamzaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mstari wa 6 nasema hivi, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Sasa swali linajiuliza, je, Mariamu alikimbilia nyikani baada ya Kristo? Hakika ya hadithi hiyo hatujui kama Biblia inasema, lakini hatujui pia kama alienda huko miaka 1260. Hiyo Biblia inatuelezea, lakini hakika neno la Mungu linanena kwa mifano. Mwanamke je ni Mariamu? Hata tuulize hata Biblia, Mariamu alikimbilia Misri wakati gani? Ukisoma Mathayo 2:13 hadi 23 inasema alikimbilia Misri wakati tu alipomzaa Kristo na majusi walipoonywa ya kwamba kuna yule ambaye anatafuta huyu mtoto, msiende, piteni njia zingine. Na pale unamwona Herode akitaka kuwaua, hao akakimbilia Misri, Mungu akamhifadhi, lakini baadaye alirudi Yerusalemu. Kwa hivyo huyo anaweza kosa kwa Mariamu. Tatu, kuna maswali ambayo utajiuliza. Je, Mariamu baada ya kifo cha Kristo alielekea wapi? Ukisoma Yohana 19:25 anasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu na Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kumaanisha baada ya Kristo kufa msalabani, hata ikupaa, Mariamu alienda kukaa na Yohana. Matendo ya Mitume 1:14 inathibitisha kwamba Mariamu alikuwepo siku ile ambao alikuwa akiomba. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo moja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake walikuwa na mitume wakiomba. Alikaa na Yohana. Hata ukisoma 14, Matendo ya Mitume 14:14 inasema, na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana. Kwa hivyo sasa hata alikuwa anaitwa mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Aliendelea katika sala na kuomba akiwa na wanafunzi wa Yesu. Mariamu ameinuliwa sana na kanisa la Kirumi, na mafundisho haya hayatokani katika Biblia kama vile tutaendelea kuangalia, bali mafundisho haya yanatokana katika kitabu cha Quran. Inasema hivi, hiyo Quran wanaita Quran, Suratul Al-Muminam 23, hiyo sura 25 mstari wake ni 50, inasema hivi, na tulimfanya mwana wa Mariamu na mama yake kuwa ishara ya uweza wetu, na tukawapa makimbilio kwenda mahali palipoinuka penye utulivu na chemchemi za maji. Jamani, mafundisho haya yako katika kitabu cha madugu zetu Waislamu, haiko katika Biblia, na ndio namfanya kwa ishara. Na ukiangalia kanisa la Kirumi, jamani, limeweka ishara mingi, Mariamu akitoka machozi, Mariamu akionekana katika anga, Mariamu akionekana juu ya jengo, na wanamuinamia wakimwabudu kwa utukufu. Hata wimbo imetungwa na ni ibada ya maombi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Atia amejaa neema na amebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu na sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hiyo ni maombi ambayo wanaomba. Je, Mariamu amejaa neema kama jinsi wanavyosema? La Mungu anasema hivi katika Luka ni 1:26 na 27. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Inaendelea kusema hivi mstari wa 29, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mstari wa 30, malaika alirudia akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Je, Mariamu amejaa neema ama amepata neema? Kwa hakika Biblia inasema kwamba amepata neema. Na sasa swali, je, ni nani aliyejaa neema? Hiyo ni Yohana ni 1 mstari wake ni wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jameni, Kristo ndiye aliyefanyika mwili, yeye ndiye amejaa neema na yeye ndio neno la kweli, si Mariamu. Mariamu hajajaa neema. Je, Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake wote? Neno la Mungu lasema hivi, si neno la Mungu. Hii ni mafundisho ambayo tutaangalia katika Quran. Suratu Al-Imran 3:42 nasema, nakumbuka malaika waliposema, e Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Jameni, hiyo ni mafundisho ya Quran. Lakini Biblia inasemaje katika Luka 1:41 na 42? Inasema, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Elizabeth alisema akijazwa na Roho Mtakatifu, pia wewe umebarikiwa katika wanawake. Jamani, wanawake waliobarikiwa katika Biblia ni wengi. Yeye hakubarikiwa kuliko wanawake wote. Biblia inasema alibarikiwa katika wanawake. Wanafundisha kuhusu jambo ambalo inazungumziwa ya kwamba Immaculate Conception. Ni wa Kirumi wanasema Mary was preserved from all stain of original sin from the first instant of her conception. Hiyo ni Catechism sura ni mstari wa 190 ukisoma hadi 192 inazungumzia kuhusu Immaculate Conception ya Mary, ya kwamba yeye alizaliwa pasipo na lawaa lolote, pasipo na dhambi. Yeye alizaliwa tofauti na mwili yetu. Hiyo ni mafundisho ambayo yanatokana katika kitabu cha Qur'an. Nasema hivi, hiyo ni Suratul Imran sura 3 35 36. Kumbukeni aliposema mke wa Imramu, yani ni babake Mariamu, katika kumwomba Mola wake, Mola wangu, nimemweka nadhiri kwako aliomo tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumikia mambo ya dini, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiae na ujuae. Inaendelea kusema hivi, basi ulipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua sana niliyemzaa, na mwanaume niliyemfikiri kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa, na nimempa jina Mariamu, mtumishi wa Mungu, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, walinde na shetani aliyebadilishwa na rehema yako. Jamani, hao wanasema ya kwamba huyo Imran anasema kwamba alimzaa mwanamke tofauti, si kama yule mwanamume mwingine ambaye alimzaa. Yeye amemzaa mwanamke ambaye ako tofauti sana. Ibada za mama na mtoto hazikuanza juzi, zilianza kitambo, hata kabla ya Kristo. Jamani, Mariamu alikuwa aliinuliwa, huyo Mariamu wa uongo ambao watu wanasema muinuliwa, si Mariamu ambao tunadhani ni mamake Kristo, bali alikuwa anaitwa Semiramis. Nimrodi alikuwa anajulikana kama Mungu Baba na wapagani, naye alikuwa na mkewe ambaye anaitwa Semiramis, ambaye baada ya Nimrodi kufa, wapagani waliamini alienda mbinguni, na Semiramis akabaki na akamzaa mtoto kwa njia ya ukahaba.
ambaye aliitwa Tamuzi. Walipomuuliza na huyu mtoto umempata wapi, akasema ni miale ya jua amenichoma. Mwanzo 10:7 hadi 10 inatuonyesha historia ya Nimrodi. Na Ezekieli 8 mstari wa 14 inatuelezea ibada ya mama ambayo anamuita Malkia wa mbinguni. Na ndio ukiangalia picha imejaa siku ya Krismasi, mama amembeba mtoto. Jameni, alikuwa ni mafundisho ya kipagani na akimnyonyesha. Yeremia 7 mstari wake na 17 hadi 18 anasema, je, huyaoni haya watendayo katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga, ili umfanyizie mkate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za vinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Jameni, alianza kitambo kumwinua malkia wa mbinguni. Kusoma Yeremia 44:16, Wayahudi walikuwa washaanza kuhusishwa katika ibada hizo na wakimchukiza Mungu, kumfukuzia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za vinywaji, tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Ilikuwa ibada ya kula na kunywa, lakini ilikuwa ni ya malkia wa mbinguni wakimiminizia uvumba. Hizo ni ibada zilianza kitambo. Mwanzo 10 mstari wa 9 na 10. Kwa hiyo watu nena kama Nimrodi hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana, mwanzo ufalme wake ulikuwa Babeli. Jamani, Babeli umechanganikiwa. Neno la Mungu lasema hivi katika Ezekieli 8:14, ndipo kanileta mpaka mlango wa kuingia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Ibada ya mama na mtoto ilikuwa ni ibada ya Semiramis na huyo Tamuzi, ibada ya kipagani yalianza huko Babeli zama zile za kitambo. Yeremia ni 2 mstari wa 27 inaelezea kuhusu ibada ya mama wakitengeneza sanamu, waliambia gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe ulionizaa. Kwa maana wamenipa mimi visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama ukatuokoe. Imani hiyo ilikuwa ni ibada ya sanamu, na ndio unapata wakati Yesu alipokuwa duniani. Jameni, kuna wale ambao walikuwa tayari wameshikamana na ibada na walikuwa wamekosa kumwona Kristo, bali wanamuona mamaye. Luka ni 11:27 na 28 inasema, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Mstari wa 28 anasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Jameni, ibada ya mama na mtoto. Hata Kristo alipokuwa anahubiri, watu wanaangalia, badala ya kusikiza maneno yake wanaangalia, heri mama yako amebarikiwa kuliko wanawake wote, heri tumbo uliotoka iliyokuzaa, heri matiti uliyoyanyonya. Maneno Kristo pia aliambiwa, lakini Kristo alisisitiza, itakuwa heri kwa wale ambao wanasikiza neno la Mungu na kulishika. Wamebarikiwa kushinda watu wote, wamebarikiwa katika wote ambao wamebarikiwa kama utashika neno la Mungu. Jameni, si Mariamu. Na unajua mafundisho hayo ya mama na mtoto yako kwingi. Wajerumani waliabudu yule Hertha, na akionekana na mtoto katika mikono yake, na alikuwa anamuita yeye pia ni bikira virgin. Wa Scandinavia pia waliabudu Disa, na anaonekana na mtoto katika mkono yake. Pia wa Misri walimwabudu Isis na Osiris akionekana katika mikono yake. Na pia Wahindi waliabudu Krishna, na tunaambiwa alionekana Iswara pia akiwa amebebwa. Unajua Krishna akionekana kama mtoto na Devaki. Na pia tunaonyeshwa wa Asia wakiabudu Sibele na Dokias, na wapagani wakiabudu Fortuna na Jupiter, ambao pia alikuwa anaashiria mtoto, na Wagiriki wakiabudu Ceres, na ilionekana na mtoto akinyonya akiitwa Irene, na wanamuita goddess of Peace. Na pia walionekana na Pluto mkononi mwake. Na pia China wa Japani walipatikana pia hao wakibeba mtoto Madonna, na mtoto mama Madonna akibeba mtoto anaitwa Shingmo. Mambo kama haya yalikuwa yanafanyika. Na Diana unaona akionekana pia yeye ni mama wa pagani pia. Na Katoliki wanaandika wimbo wakisema, Malkia wa mbinguni furahi, haleluya, kwani uliyestahili kuchukua aliye, haleluya, amefufuka alivyosema, haleluya, utuombee kwa Mungu, haleluya. Wanasema Mariamu ana nguvu ya kuombea kwa Mungu na yeye ni mama wa Mungu. Je, Biblia inasema Mungu anaye mama? Ndio Mungu anasema hivi, yeye hana baba, hana mama. Hiyo ni Waebrania ni 7 mstari wa 3. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Jameni, Kristo hatuambii kama na mama, yanaishi milele. Je, Mariamu aweza kutuombea? Hiyo ni swali. Timotheo wa kwanza ni 2:25 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Na Mungu anasema, watoto wangu wadogo, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa kwanza, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Ni Kristo tu peke yake ana uwezo ya kutuombea kwa Baba, wala si Mariamu. Mariamu hana uwezo huo. Mariamu siyo yule mwanamke wa Ufunuo 12, tutakuja kuangalia. Waebrania 7:25 nasema, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa njia kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kristo ndiye anatuombea kwa Baba na yuko hai siku zote. Na je, Mariamu anafaa kutukuzwa juu namna hiyo? La. Mariko ni 3 mstari wake 31 32. Wakati mmoja Kristo alipokuwa anahubiri, mamaye akaja na kuagiza kwamba aje. Biblia inasema hivi, wakati mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu wakimwita, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Kristo alijibuaje? Mstari wa 33 nasema, akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakizunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Jameni, Mariamu ametukuzwa, lakini Kristo anasema wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndio mama yake. Je, mama ambao Ufunuo 12 ambao anaonekana akimzaa mtoto, je ni nini? Kristo anatuelezea pale ni wale ambao wanafanya mapenzi yake. Ufunuo 12 mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Jameni, Ibilisi amewakosesha wengi, na wengi wanadhania kwamba Mariamu anastahili sifa na kuinuliwa na kupewa ibada, na wanamuinua katika jinsi mingi, lakini huyo Mariamu ambao wanamuinua si yeye yule ambao ameinuliwa katika Ufunuo 12. Yeye aliishi katika zamu zake, akatenda mapenzi ya Mungu na Mungu akamtukuza na akambariki, akapata neema. Yeye pia alikuwa anastahili neema kutoka na Kristo, naye akamwona Kristo na akamzaa mtoto mwaminifu Mungu katika mfano wa mwanadamu, naye akaja akakaa, tukaona neema yake na utukufu wake. Yeye aliyejaa neema na yeye ndio mkombozi. Jamani, si Mariamu. Ibada ya Mariamu itawakosesha wengi, na ni ibada ambazo zilianza kitambo. Mpendwa, wito ambao niko nao kwako, kama umejiunga na ibada ya mama na mtoto pasipo kujua, si ibada inayotokana katika Biblia, bali ni ibada za kipagani, na wanadamu wanakoseshwa, na yule joka anaudanganya ulimwengu mzima, Na kukosesha mafundisho ambayo yako wazi katika neno la Mungu. Katika kipindi ambacho kitafuatia tutaangalia, je, kanisa la Mungu hii ambayo ni Ufunuo 12, mwanamke safi lilifanya mambo gani na shetani amelikasirikia. Je, kanisa la Mungu hili ni kanisa lipi? Hebu tukaweze kuomba ili Mungu atuongoze katika kipindi ambacho kitafuatilia na tuendelee kumshikilia. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishiye mbinguni, tukisha shukrani katika kipindi ambacho tumepata ya kwamba wewe ndiye mkombozi pekee wa ulimwengu huu, umetawala na Mariamu hafai kuinuliwa na ibada hizo za uongo. Tumwangalie Kristo pekee ambaye anaweza kutuokoa kutoka na makosa yetu. Hili ndio ombi letu katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.